Watu wengi wanaamka asubuhi wakiwa wamechoka, mwili mzito, akili imejaa stress na siku inaanza vibaya kabisa. Lakini je, umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wana nguvu muda wote? Wanaonekana freshi, wana afya nzuri na wanafanya mambo yao kwa utulivu mkubwa. Siri yao inaweza isiwe pesa wala dawa za gharama kubwa, bali ni tabia moja rahisi sana, yaani kuamka mapema saa 11 alfajiri. Ndiyo, kuamka muda ambao watu wengi bado wamelala. Katika video hii utajifunza faida kubwa za kuamka mapema, nini hutokea kwenye ubongo wako asubuhi, kwa nini afya yako inaweza kuharibika ukilala sana, na jinsi ya kuanza tabia hii hata kama unapenda usingizi kupita kiasi. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho kwa sababu kuna siri ambayo watu wengi hawaijui. Na kama bado hujajiunga kwenye chaneli yetu, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia mwili wako hufanya kazi vizuri zaidi asubuhi. Asubuhi mapema, mwili wa binadamu huwa katika hali nzuri. Baada ya usingizi, ubongo unakuwa umetulia, mfumo wa mwili unakuwa umereset, yani unaanza upya, na homoni muhimu zinaanza kufanya kazi. Moja ya homoni hizo ni cortisol. Watu wengi wanaisikia vibaya, lakini kwa kiwango sahihi cortisol inaweza kusaidia mwili kufanya yafuatayo. Kwanza, huongeza nguvu, huamsha mwili na kusaidia kuwa active kwa siku nzima. Ndio maana ukiamka mapema, akili huwa sharp sana, unafikiria vizuri na unaanza siku ukiwa na focus kubwa sana. Lakini ukiamka saa 3 au saa 4 asubuhi, mwili huwa umechoka, akili huwa nzito na productivity hushuka, yani uzalishaji. Wataalamu wengi wa afya wanashauri kuwa ratiba nzuri ya kuamka inaweza kusaidia afya ya moyo, afya ya akili na hata mfumo wa kinga. Kwa hiyo, kuamka saa 11 si adhabu, ni uwekezaji kwa afya yako. Faida ya pili, kuamka mapema hupunguza stress, yaani msongo wa mawazo. Fikiria mtu anaamka dakika za mwisho, anakimbizana, anakosa muda wa kujiandaa, anakunywa chai haraka haraka na anaondoka akiwa na msongo wa mawazo. Sasa linganisha na mtu yule aliyeamka mapema, ana muda wa kunywa chai, muda wa kutulia, muda wa kufanya maombi, muda wa kupanga siku na hata kuvuta pumzi nzuri. Tofauti yake ni kubwa sana. Stress ya kila siku inaweza kuathiri presha ya damu, sukari, usingizi na afya ya moyo. Na watu wengi hawajui kuwa baadhi ya magonjwa yasiyoambukizwa huanza taratibu kutokana na msongo wa mawazo wa muda mrefu. Kuamka mapema kunaweza kusaidia akili yako kuwa calm na kutulia zaidi. Sehemu ya tatu au faida ya tatu, hewa ya alfajiri ni muhimu kwa afya. Asubuhi mapema mazingira huwa tulivu, hewa huwa safi zaidi kuliko mchana. Kutembea nje dakika 10 mpaka 20 huongeza oksijeni mwilini, huamsha ubongo na huboresha mzunguko wa damu. Ndiyo maana watu wengi wanaopenda mazoezi huanza siku zao mapema, hata wakifanya stretching, kutembea au mazoezi mepesi, mwili wako utaanza kuzoea nguvu mpya. Na jambo la kushangaza ni kwamba mazoezi ya asubuhi yanaweza kuboresha mudi yako siku nzima. Lakini pia faida ya nne ni usingizi bora huanza kwa kuamka mapema. Watu wengi wana shida ya usingizi kwa sababu ratiba zao zimeharibika. Ukilala usiku sana, mwili unachanganyikiwa, ubongo haupumziki vizuri na unaamka ukiwa mchovu. Lakini ukiwa na muda maalum wa kuamka kila siku, mwili unaanza kuzoea na baada ya muda usingizi unakuwa mzuri zaidi. Mwili unapata recovery nzuri na afya huanza kuboreka. Usingizi mzuri ni muhimu kwa moyo, ubongo, kinga ya mwili Hata uzito wa mwili. Kabla tujaendelea, lakini kuna jambo muhimu sana watu wengi hawajui. Magonjwa mengi yasiyoambukiza kama presha, kisukari, unene na matatizo ya moyo yanaanza taratibu kutokana na mtindo mbaya wa maisha. Ndiyo maana tumekuandalia kitabu maalumu kinachoitwa Suluhisho la Magonjwa 16 Sugu Yasiyoambukizwa Wala Kutibika Kirahisi. Ndani utajifunza vyakula bora, tabia zinazoharibu afya, jinsi ya kujikinga na siri za kutunza afya yako. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 5,000 pekee. Ukihitaji kitabu hiki, komenti kitabu na tuma namba 0767443887. Tuendelee na mada yetu. Watu waliofanikiwa hupenda kuamka mapema. Ukichunguza watu wengi waliofanikiwa, wafanyabiashara, viongozi na hata wanamichezo, wengi wao wana tabia ya kuamka mapema. Kwa nini? Kwa sababu hakuna distraction nyingi, akili inakuwa nzuri zaidi na muda wa kupanga maisha unapatikana. Unaweza kutumia muda huo kusoma, kufanya maombi, kupanga malengo au kujifunza ujuzi mpya. Dakika 30 za asubuhi zinaweza kubadilisha maisha yako taratibu. Makosa makubwa ambayo watu wengi hufanya. Watu wengi wanataka kuamka mapema lakini wanashindwa kwa sababu wanafanya makosa haya. Kwanza, kulala na simu mkononi. Mwanga wa simu huchelewesha usingizi. Pili, kunywa kahawa usiku. Hii huathiri ubora wa usingizi. Kingine ni kulala saa tofauti kila siku. Mwili unashindwa kupata ratiba kamili. Kingine ni kula chakula kizito hata usiku sana. Hii inaweza kufanya mwili ushindwe kupumzika vizuri. Ukiepuka haya, mwili wako utaanza kubadilika. Jinsi ya kuanza tabia ya kuamka saa 11 alfajiri. Usijilazimishe ghafla. Anza taratibu. Hatua ya kwanza, lala mapema. Hatua ya pili, punguza matumizi ya simu usiku. Hatua ya tatu, weka alarm mbali kidogo na kitanda. Hatua ya nne, ukishaamka usirudi kulala. Nenda kunywa maji, kunawa uso au kutembea kidogo. Baada ya wiki chache, mwili utaanza kuzoea na utaona tofauti kwenye nguvu, mudi, hisia, afya na hata kujiamini kwako. Afya bora haiji kwa bahati, inajengwa kwa tabia ndogo ndogo unazofanya kila siku. Na moja ya tabia yenye nguvu ni kuamka saa 11 alfajiri. Inaweza kusaidia akili yako, moyo wako, usingizi wako na maisha yako kwa ujumla. Anza leo hata kama ni hatua ndogo, kwa sababu mabadiliko makubwa huanza na maamuzi madogo. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, bonyeza alama like, subscribe na share kwenye watu wengi zaidi. Na andika kwenye comment section, nitaanza kuamka mapema mara moja.